Yani mimi na touch kama za Kenya au Kenya na touch kama za Dulla ipo hivyo, yani ndo nature yake. Ni msumbufu sana kwenye kurekodi. Mimi sio kwamba nilipinga Ebani kushiriki ule wimbo. Jinsi nilivyoelezea ndo ilivyo. Kwa hiyo nisizane hata Bani mwenyewe kama anaweza kamind. Anjella na Ngajupa kabla ya kufanya zile project, wao walikuwa na ukaribu kati ya Anjella, Ngajupa na mabosi zake Ngajupa. Nataka nimshirikishe Gigymoney. Gigi nafikiri ndo mara yake ya kwanza kufanya singeli. Mimi sijajua watu wenyewe wa BASATA inakuwaje.
E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV, karibu ndani ya Kibampani. Nia TV imeitika, au sio bwana? Kazi yetu ni moja tu, kukuletea watu ambao unawafahamu na wengine hata kama huwafahamu utawafahamu kupitia Nia TV imeitika. Na odha yako hapa ni Mo Flavor, na leo unajua tuko na nani? Tuko na Good Master. Wewe unamjua Good Master? Tulie sasa hapo hapo ulipo ili uweze kupata more information kuhusiana na Good Master. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje ndugu?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mwanangu naona unazidi kunenepa nini yani, bwana.
Hamna, kawaida tu bwana mjomba.
Naona umebadilika sana hata ukuaji wako tangia ulivyopiga tu pita huku. Hivi kitu gani ambacho watu wengi hawakijui labda umenufaika nacho kupitia wimbo wa Dullamakabila pita huku ulivyotoka tu, kitu gani ambacho umenufaika nacho ambacho Watanzania hawakijui?
Kitu kikubwa kwanza cha yani kikubwa kuliko vyote ni kuongeza connection. Cha kwanza ndo kitu kikubwa ya. Yaani watu wamezidi kunifahamu, watu wameendelea kuniamini na nimeendelea kupata deal mbalimbali kupitia ule wimbo. Kwa hiyo iko ndo kitu kikubwa kwangu. Yeah.
Eh bwana, kwenye wimbo wa pita huku wa Dullamakabila unasikia ile gold gold hivi ni hivi ile saini ile imekaje kaje ile, afu nani alitia sound ile?
Ile kuna mshikaji wangu anaitwa Jamwani. Yeah, mimi si unajua anaitwa Gudi, kwa hiyo jamaa akaita Gude, Gude. Yeah. Yeah.
Eh bwana, kwanza kabisa mimi nataka hapo hapo kwenye pita huku kwanza. Kuna mambo mengi hapa kati yalitokea ambayo kama sintofahamu watu wengi walichukulia tofauti sawa, baada ya wewe kwamba kuna maelezo fulani uliyatoa, watu wakasema kumbe ma producer nao sometimes wanaita na complain na nini. Sawa. Wewe mpaka sasa hivi tangia ulivyoweka sawa, ulivyoweka clear kuhusiana na wimbo ule wewe kuproduce, au sio? Yeye Bani Music amekuchukuliaje mpaka sasa hivi yani?
Hakuna tofauti yoyote, tuko fresh, tunawasiliana na Bani fresh kabisa. Hakuna mbona tofauti yoyote iliyotokea, lakini tu yani watu wasichoelewa ni kitu kimoja. Mimi sio kwamba nilipinga Ebani kushiriki ule wimbo. Nilichokifanya mimi nilielezea jinsi gani tulivyoshirikiana, kwa sababu watu wanajua tu tulishirikiana, lakini watu hawajui tulishirikiana kwa staili gani. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kuelezea. Kwa hiyo na katika maelezo yangu hakuwa kuna kitu cha uongo. Yani jinsi nilivyoelezea ndo ilivyo. Kwa hiyo nisizane hata Bani mwenyewe kama anaweza kamind. Yeah.
Baada ya wewe kuzungumza vitu kama vile mshe kuchekiana labda kwa namna yote.
Na Bani? Hapana. Kwa sababu moja, yani hakuna issue yote inayosababisha tuwasiliane, lakini mimi nikiwa na shida au hata kama na kitu nataka nimuulize Bani, nampigia na yeye pia hivyo hivyo ya. Ila tangu nifanye ile interview sikuwahi kuonana naye.
Bwana, siku mfano papo umekutana naye hivi katika issue aina yoyote, au si mmekutana hivi, kitu gani cha kwanza unaweza kumwambia labda mchizi kuhusiana na game la sasa hivi?
Hatutaweza tukapiga story kwa sababu ni mtu ambaye sometimes tunashare mawazo, story, idea nini. Kwa hiyo nikionana naye itaendelea kwa vile vile kama mwanzo. Ni mshikaji wangu sana Bani. Mara mwisho nilionana naye studio kwa Tundamani pale nilienda. Ndio ilikuwa mara mwisho kuonana naye, kwa hiyo sikuonana naye tena. Tulivyoonana tulipiga story kama kawaida na tukionana itakuwa hivyo hivyo kama kawaida. Yeah.
Msanii wa Singeli Ngajupa, au sio bwana? Tumeona tu hapa hivi karibuni ametoa malalamiko akiwa na management yake, sawa kusema kwamba Anjella, sawa kuona kwamba kama anafanya figisu fulani kwamba ule wimbo anaonekana kama hakutaka kuonyesha ushirikiano kutokana na yeye ameachia project yake. Na wimbo ule ambao wamefanya Ngajupa pamoja na Anjella uende umeproduce. Yeah. Tupe situation wakati wao wanataka kuproduce na vitu kama hivyo ilikuwaje kwaje yani? Mbona sasa imekuwa kama kuna tofauti hivi?
Ile yani jinsi yani story ile wimbo ninavyofahamu kwamba Anjella na Ngajupa kabla ya kufanya zile project wao walikuwa na ukaribu kati ya Anjella, Ngajupa na mabosi zake Ngajupa. Walikuwa na ukaribu. Kwa hiyo walianza kwanza kuwa karibu, baadaye ndo wakafanya project na kufanya ile tu. Walifanya kama mbili singeli ile na Bongo Flava kama mbili hivi.
Ambazo hazijatoka.
Hazijatoka bado. Wakafanya hivyo. Kwa hiyo wakafanya nyimbo, lakini sasa kwenye swala la na mimi ndo nilifanya ile wimbo ukaisha, nika mix kila kitu, nikawakabidhi project. Kwa hiyo swala la kuachia wao kuwasiliana na Anjella na nini mimi sifahamu. Kwa hiyo mimi yani sifahamu, lakini tuishi kwamba nyimbo nilifanya mimi kweli na uliisha kila kitu, nikakabidhi management yake Ngajupa ule wimbo. Kwa hiyo sasa hizo complaints zilizotokea mimi bado sijafahamu vizuri zimetokana na nini. Yeah.
Hivi wimbo ambao ule wa Gigymoney ule, sawa ambao amemshirikisha Tamimu. Nani mchongole wa kwanza kabisa alikupiga? Oya, tunataka tutishe jambo fulani.
Ule wimbo kwanza alinipigia simu Tamimu mwenyewe, kwa sababu kuna wimbo nilimfanyiaga Tamimu muda mrefu sana, kama 2021 hivi. Sasa ule wimbo akanipigia akaniambia, bwana ule wimbo bwana nataka nimshirikishe Gigymoney. Kwa hiyo bwana inabidi tuonane, tufanye project. Kwa hiyo tukaenda kufanyia kwa Gigi mwenyewe. Tulipofika kule kuna wimbo tulikuwa tunataka tu, yani ule wimbo sasa ambao nilifanya mimi 2021, Gigi akasema kwa nini huu tusiachane nao tu tufanye ngoma nyingine. Kwa hiyo pale mimi ndo nikapiga biti, ikatengenezwa wimbo mwingine. Tulikopo mimi, Tamimu, DJ Kidogodogo, Gigi na wapiga picha yake Gigi ya.
Kwa hiyo ina maana wimbo lakini kaandika Tamimu au walishirikiana?
Wimbo alishirikiana ndugu yangu.
Sio kwamba aliandika Tamimu.
Hao walishirikiana wote, yani Gigi alikuwa anatoa pointi zake, Tamimu hivyo, yani kushirikiana kwa ujumla, walishirikiana kwa ujumla.
Hakusumbua kwenye vocal kwa sababu kuna watu fulani wanajua wanazungumza wanasema mbona kama hii sauti kama itaka kukataa fulani hivi, sema kama producer kambeba Gigymoney, yani kama mziki umemsumbua hivi.
Ile pale kusumbua lazima iwe kawaida, kwa sababu Gigi nafikiri ndo mara yake ya kwanza kufanya singeli, kwa hiyo ni kawaida. Alikuwa anasumbua lakini sio kivile. Pia nimpongeze kwa sababu alikuwa anaelekezeka. So unajua kuna watu wengine hawajawahi kufanya vile, ukiwaelekeza hawaelekezeki, lakini Gigi alikuwa anaelekezeka. Kwa hiyo ilikuwa fresh. Hakusumbua sana wala nini.
Pita huku ndio wimbo ambao umechukua tunzo, sawa eh? Katika tuzo zetu za TMA, lakini inawezekana vipi yani wimbo ukachukue tunzo hasa ambao wewe ndio producer alafu producer bora sawa wa Singeli amechukua Kenny. Wewe unadhani ilikuwa sawa ile?
Sijajua kama ipo sawa we. Mimi sijajua watu wenyewe wa BASATA inakuwaje, lakini zile tuzo, utaratibu wa zile tuzo ni wewe mtu ambaye unataka kuwania kipengele fulani lazima uende pale ukajisajili. Kwa hiyo mimi nilifuata taratibu zote, nilijisajili kila kitu nikamaliza. Baada ya kumaliza wakasema bwana, hapa wote mtaondoka, alafu pia mtapigiwa yani kabla yani ya category zile kutoka. Kama kuna kipengele labda kilitokea katika kujaza pale fomu ulikosea na nini, utapigiwa simu kwa ajili ya kuja kurekebisha.
Okay.
Baada ya hapo majina yenu ndo yatatoka kwenye orodha yani za washiriki. Kwa hiyo mimi baada ya tangu niende pale kujisajili BASATA hiyo siku, nilipoondoka pale sikupigiwa simu kabisa, na kwenye orodha ya watu ambao wanatakiwa washiriki kuwania tuzo mimi sikuwepo kabisa. Sasa sijajua kwa nini, nilihisi labda kuna vitu nimekosea, lakini walisema watapiga simu lakini sikupigiwa pia. Kwa hiyo mimi sikushiriki kabisa kwenye tuzo, lakini maombi nilituma, kila kitu nilikuwa nimefanikisha.
Au labda jambo kuna figisu zimeingia kati na nini, kwa sababu kuna watu wengi pia hata unajua mwaka jana walitoa complain kabisa na kuhusiana na Sholo Mwamba kuchukua zile tunzo, angali kwamba kuna watu wengi tena wanafanya vizuri sasa hivi kwenye game, lakini imeonekana tu Mwamba ndo kachukua. Kuona mwaka huu watu wengi wanabeza hizi tunzo. Wewe kwa maoni yako na maoni gani kwa BASATA labda au na pia ambao wanashiriki kwenye hizi tunzo ambazo zinazotolewa?
Mimi maoni yangu wawe tu yani waongeze timu ya ufuatiliaji, kwa sababu hadi tuzo zinagawiwa, maana kuna watu lazima wanachunguza nani anafanya vizuri safari hii, mwezi huu nani kafanya vizuri. Kwa hiyo na kwa maoni yangu mimi waongeze wale wafuatiliaji, yani watu ambao wanafuatilia hivyo vitu waongezeke, waandae timu kubwa ya ili kusiwe kuna longolongo, kitu kama hiko.
Okay. Hivi mziki wewe wa Singeli kwa jinsi unavyoangalia kwa sasa hivi, kitu gani unadhani bado hakipo? Yani kama kikiwepo kikiongezwa Utazidi kufika mbali zaidi. Yaani ukiangalia kuna, unajua kila mtu anayekuja anakuja na kitu chake na anaangalia maono yake kwenye game linavyoendelea. Kitu gani ambacho nadhani hakipo, labda kuna pengo ambalo kama likizibwa itakuwa fresh unyama zaidi.
Cha kwanza kikubwa ubunifu. Cha kwanza ubunifu, yani kwa watu wote wanaofanya kuanzia production, yani manake maproducer na wasanii wanatakiwa wawe wabunifu. Cha kwanza. Cha pili, support ni ndogo sana kwa watu ambao wanaoanza, kwa sababu yani singeli ipo hivi, watu waliokuwepo juu ndo wale wale. Kwa hiyo hata watu wakitaka kusupport singeli wanawasupport wale waliokuwa juu. Kwa hiyo manake kungekuwa kuna watu ambao wanasupport vijana wanaotoka mtaani na nini, nafikiri singeli ingekopo kubwa zaidi ya hapa ilipofikia. Kwa hiyo yani support ni ndogo sana kwa watu ambao wanahitaji kusupport singeli. Yani wanasupport watu wale. Yani hata sasa likitokea dili si labda wazungu wanataka wimbo wa singeli, wataenda kuwachukua wale wale waliokuwa juu. Likitokea dili si kuna safari wanaenda kuwachukua wale wale Meja, Dula, nani nani hivyo, kina Sholo hivyo. Kwa hiyo yani kulitakiwa kuwe kuna support inatokea yani Uswahilini, yani muziki huu asili yake Uswahilini, sawa. Kwa hiyo Uswahilini kuna vipaji, kuna watu wanaimba, yani wanaimba kuliko hata watu mnaona hapo juu saizi. Na wapo, yani wapo tu, lakini bado hawajapata title. Kwa hiyo support pia nayo ni muhimu sana. Yeah.
Lakini pia hata kwenye upande wa nyinyi pia maproducer, kumeonekana kwamba connection ndio ikimata sana. Kwa mfano, sawa eh? Kenny ukijaribu kumwangalia, sawa, yupo karibu sana, unaweza kuona kina Kandolo, kina Samio, Majizo, sawa eh? Na hata studio yake ilipo, mazingira ambao wamewazunguruka, au labda kwa sababu wewe hautaki kuwa nao karibu nini, kwa sababu kuna kipindi fulani sawa, ilikuwa inafahamika wazi ulikuwa kwenye studio ya Utolani, au sio? Lakini baada ya kutoka na pia maendeleo yako yanaonekana, lakini labda inawezekana kuna sababu au chachu moja hapo iliyotokea, labda wewe uoni, labda kama kuna figisu za upande wao ule ambao wao ndo kule sasa, afu kule wao ndo wanaingia sana kwenye mituzo ile. Uweki ukaribu dogo ajifanya naelewa wewe, ngoja.
Hamna, sio kweli bwana. Mimi watu wote watu wangu wa karibu. Kina Kandolo, kama Kandolo nimefanya naye project kibao. Kina Samio. Jana leo yenyewe asubuhi nilikuwa nawasiliana na Samio, kesho naenda kwenye interview pale pale. Kwa hiyo ni watu wangu wa karibu, hamna issue yote. Sijajua tu. Yaani zile issue ni za BASATA, kwa hiyo wala hazihusiani na watu hawa. Kwa hiyo ni issue ni za BASATA, hawa ni watu wengine kabisa. Kwa hiyo sasa sijajua kule BASATA kilitokea nini. Mpaka mimi mwenyewe sasa sifahamu chochote, lakini ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo wale watu wakina Kandolo, kina Samio, kina nani ni watu wangu wa karibu. Wakina Fido, kama Fido nimefanya naye wimbo juzi, yani fresh kabisa. Yeah.
Lakini kuna ufananisho kwamba kuna mtu anasema bwana mbona hizi touch hizi mbona kama namuona Kenny. Yaani watu wengi wamekuwa wameingiza hivyo competition na bwana na sasa hivi ambaye anajiita doctor wa singeli, sawa eh? Wewe kwako wewe unaizungumziaje kauli kama hiyo ukisikia labda au ukakutana comment kama hiyo unaambia bwana da jamaa ana touch kama za Kenny, haikukati au unaona ni fresh tu kwa sababu
Kusema kweli sijawahi kusikia, ndo kwanza nakusikia wewe hiyo.
Mimi nimefuatilia bwana, nime chini chini, jamaa mbona kama ana touch za mtu fulani.
Yaani mimi na touch kama za Kenya au Kenya na touch kama zangu, sijaelewa.
Yaani wanasema yani ni yani kama mna mfanano fulani. Ukisikiza labda touch kwenye wimbo fulani zile kinki makodi yanagongwa, ukisikiza upande wa huku, mbona washikaji kama wataka kuendana hivi vitu kama hivyo.
Inawezekana kuna maono tofauti tofauti, lakini mimi ninachofahamu bwana, mimi sifanani bwana mtu. Kila mtu ana kipaji, ana jinsi mwenyewe alivyotengenezwa, ni kila mtu ana touch zake. Mimi na zangu, Kenny naye pia na zake. Kama imetokea watu wamefananisha basi sawa pia, lakini sidhani kama hilo swala lina ukweli wowote bwana ndugu yangu.
Okay. Wasanii wengi tofauti, inawezekana hata wengine bado hawajatoa project lakini labda ushafanya nao, Watanzania hawajui. Hivi ni msanii gani ambao ukiwa naye studio inawezekana ni wengi, lakini kuna mmoja unasema ni asumbui, anatia vocal safi nini chap chap. Yaani unaona kabisa ni kazi mwenyewe ile mood fulani yani inakuja hivi. Msanii gani wa singeli?
Hapo nitakuwekea kuna mwanangu anaitwa D-Voice, nitamweka Tamimu, nitamweka Barobaro hapo. Hao ni watu ambao yani tukisema bwana hapa tunakutana tunaua. Yeah.
Afu ujue Dullamakabila ana skendo ya usumbufu sana studio. Oh, asikia hapa hapa producer kama anakuwa yeye sasa ile ushakutana nayo. Yaani changamoto ya staili hiyo.
Dula ipo hivyo yani ndo nature yake. Ni msumbufu sana kwenye kurekodi, lakini usumbufu wake ni anakopo yupo kwenye kutafuta kitu kizuri. Yeah. Yani tunaweza tukawa tunatafuta kitu kizuri hapa, tukatumia hata nusu saa tunatafuta kitu hicho kimoja. Dula na hivyo ndio maana katika orodha ya watu ambao uliosema niwaweke sio wasumbufu, Dula nilikuwa sijamweka kwa sababu Dulla ni msumbufu kweli, ndio ndugu yangu. Sio uongo.
Sasa uongo. Okay, sasa hivi kumekuwa wale wasanii wa singeli wengi, kila mtu kujiona sasa mimi ndo fulani, sasa mimi ndo Dullamakabila King of Singeli. Ushanielewa? Kwako wewe hiyo unaionaje na unadhani ni msanii au msanii gani ambaye anapaswa kupewa heshima hii ya mziki huu? Kama King of Singeli, oya salamu lake pale posta unyama mwingi.
Alo, swali gumu sana. Mimi naona watu wote bwana wanafanya vizuri ndugu yangu. Kila mtu anafanya vizuri. Lakini tu alipofikia Dulla pale ni pazuri, anaweza tu akajiita hivyo kabisa.
Wewe unadhani mtu mpaka anapewa nafasi ya kuitwa yeye king, ni vigezo vipi ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa?
Gezo tunazungumzia brandi, tunazungumzia yale ma viewers, manini, ma trendi, vitu kama hivyo. Yeah.
Na hiko kitu kinasababisha mpaka sasa hivi kama kuna kuwa mvutano fulani, ni huwezi kuwakuta na wakafanya ngoma Mejakunta na Dullamakabila. Unaelewa eh? Mpaka sasa hivi ya hivyo. Wewe sasa unawashauri nini wakiwa wao pia ni wasanii sawa, inawezekana akaja wakakutana hata ukakutana nao studio unafanya nao mmoja kaka hapa. Wewe unawashauri nini ili kwamba hata kesho na kesho kutwa kuna vizazi vinakuja, inawezekana wao wakafanya mziki afu wanakuja watoto, unaelewa eh? Au labda wakakutana sehemu fulani wakashindwa kupeana hai kwa sababu wazazi walikuwa wana bifu ambazo zisizofahamika.
Hapo mimi ushauri kwamba wanatakiwa tu wawe sawa, kwa sababu hapa ni huu ni muziki, yani mwisho wa siku wanatakiwa wafanye kazi pamoja. Mimi wakiwa wanafanya kazi pamoja, mimi mwenyewe nafurahi. Yeah, wawe tu wanashirikiana. Ushauri wangu ndo huo pia. Hata ma producer pia watu wanatakiwa watu washirikiane.
Ngajupa sasa hivi tunaona yeye tayari ameshatuadaa, au sio bwana? Na amepata management kama hivyo. Kuna msanii Kasisimela, nimejaribu kufuatilia nimeona kwamba ni mmoja pia na wewe mwenyewe una mchango wako kwa yule. Sasa ameshapata hit song moja sawa, yani tayari kuna kitu itakiwa asogee town.
Yule bana tatizo yule ni mdogo anasoma, saizi yupo form 3.
Okay.
Kwa hiyo ingekuwa bila mambo ya shule nafikiri dogo angekuwa anakaa huko, alikuwa na kila sababu ya kuishi huku sasa hivi. Tatizo anasoma, yupo form 3, mwakani form 4. Kwa hiyo baada ya hapo inabidi tu ndo aingie huko. Kwa hiyo yupo shule dogo.
Ulikuwa hivi studio yako ile ambayo uliacha kule Ifakara bado ipo au ndio umehamisha moja kwa moja?
Studio kule ipo. Ipo na inafanya kazi kama kawaida. Kuna wadogo zangu hapo na huko pia mimi na studio yangu.
Kuna watu unajua wanakuona tu hivi unafanya ngoma mtu anachukulia mbona kaja chapu tu tumemuona, wanachukulia laini rahisi tu, yani imekuja from nowhere. Changamoto gani ambayo uliwahi kupitia wakati unatoka labda Ifakara ukaja huku, ka story fulani kafupi hivi ambayo hata mtu anayekutazama anataka kuwa kama Goodmaster aseme kweli inahitajika kujipanga?
Unajua kitu ambacho kilinitia ugumu sana, yani kuna maisha niliishi ni maisha yale tunasema maisha ya ugeni yale, kwa sababu nilipotokea Moro nilikuwa ni mtu fulani ambaye nafahamika na watu wengi kwa kule, sawa? Nilikuwa nafahamika na watu, kwa hiyo nitakuta sometimes nikitaka kupanda bodaboda nakutana na msela ananibeba msosi na yani nilikuwa naishi maisha fulani ambayo ya kistaa kabisa kwa kule, sawa? Kwa hiyo sasa nilivyofika huku kuna maisha sasa mengine ndo nilianza kuishi, yani hayo kwamba hakujui mtu, si unajua zile ugeni, mazoea, sijui yani na mtu, yani kinikumba shida sijui hata nimfuate nani hivyo. Kwa hiyo ndo yani, kwa hiyo yani ule ugeni ulibeba vitu vingi ndani yake kama hivyo. Si kushindana njaa, kudharaulika, umeona na nani kakudharau hivi na hivi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipitia vitu vingi.
Bwana namuona tu, nasikia tu Goodmaster Goodmaster, mnasikia mwamba kashalala njaa. Yani unapofika town lazima kuna vitu fulani lazima upitie ili uweze kufikia malengo. Bwana, msanii gani ambaye sasa hivi bado hujafanya naye lakini natamani jamani nikifanya naye ngoma huyo ya itakuwa yani itakuwa kuna unyama fulani nita feel sana, nitajisikia.
Wasingeli au Wasingeli, msanii ambaye ndo nahisi kama wote nishawahi kufanya nao, kama msanii ambaye nawishi siku moja tuue
Wasingeli. Mtishe.
hapo Balaa.
Kwa nini Balaa MC? Kwa nini Balaa MC?
Balaa kwa sababu yani sijai kufanya naye kazi nafikiri. Alafu katika wasanii ambao nawakubali Balaa naye yupo.
Hivi mnavyorekodi hizi nyimbo sawa zimetoka. Ina maana mbona mkishalipwa hela tu hapa kazi imeisha, au kuna tena kuna paseti zingine ambazo mnazipata tofauti mkishamaliza kutengeneza ngoma?
Hayo ni maelewano sasa. Kuna wengine tunakuwa tunalipana tunamaliza, wengine tunakuwa tunalipana kutokana na nyimbo, kuna asilimia kadhaa zinaingia kwenye akaunti yako, zingine zinaingia kule kule mauzo ya platforms, lakini yeah. Kwa hiyo sasa hapo ni tofauti, kuna wengine tunamalizana kabisa, wengine tunakuwa tunagawana, yani hela inapoingia kwenye akaunti yake, nyingine inaingia kwenye akaunti yako wewe. Kwa hiyo wapo wa design hizi, design nyingi ya.
Hivi tukio gani ambalo ushakutana nao studio unasema bwana mbona miausho sana, yani ilikukata ulitamani hata uache kurekodi kwa muda huo yani, alafu na msanii fulani na baadaye unataka kufanya naye project afu akakukata vibe yani.
Hapana bwana, haijawahi kutokea kama hivyo. Yaani kwamba amenikata vibe hadi nikajisikia vibaya nisitamani kufanya kazi. Haijawahi kutokea, nisiwe mnafiki. Haijawahi kutokea hiyo.
Hivi hawa vijana ambao wanachipukia sasa hivi wasanii wa singeli, sawa eh? Kwa mfano kama Ngajupa sasa hivi naona ndo anakuja anafanya vizuri, tunamuona sasa, tunaona hata zile unaona baki to baki zake. Lakini kumekuwa na hali fulani yani kila mtu anajiona yeye fulani. Kwa mfano, nilipiga pajuzi story na Ngajupa, sawa eh? Nikamuuliza bwana, unamjua MC Kipondo? Kanambia huyu jamaa yes, yani kama unajua zile nikaona ni kama kuna hali fulani ya kukatana fulani hivi. Nikapiga story na MC Kipondo, sawa eh? Nikamuuliza bwana, hivi ni msanii gani katika mziki huu wa singeli huwa wewe anakukata? Unaona da huyu jamaa anazingua. Akamtaja Ngajupa. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwamba kutokana na mshikaji bwana, mimi naona anapiga kopi tu, simuelewi na vitu kama hivyo. Wewe una ushauri gani kwao? Kwa sababu kama imeanza kuleta kama tafaruku fulani, afu bado wao ndo wanakuja kwenye game ujue. Alafu wote ni wadogo zako wa Motown sasa.
Mimi narudia tena kusema vile vile, yani ushirikiano ndo kitu kikubwa. Watu tu wanatakiwa washirikiane, wafanye kazi kwa pamoja bila kuwekeana matabaka yasiyokuwa na sababu. Hivyo yani wanatakiwa tu washirikiane wawe pamoja. Yeah.
Okay, swali gani ambalo unahisi sijakuuliza afu umetamani sana nikuulize? Kusema Mo Flava mbona hajaniuliza afu mimi nikataka nizungumze kitu fulani hivi. Sasa huu hapa uwanja wako.
Amna, umemaliza, ila tu kuna kitu umesahau. Watu wengi sana wanatamani kujua mimi napatikana wapi, studio zipo wapi, watu wanasikia tu ya.
Sasa huu wakati wako sasa shehe wangu.
Bwana, mimi napatikana Ubungo Riverside. Hapa ndo home. Hii hapa ni home studio yangu. Lakini pia kuna studio ambayo ndo tunafanya kazi sasa, recording na nini, tunaua. Ipo hapa Riverside, ipo hapo mtaa nyuma hapo. Kwa hiyo ukifika tu hapa Riverside hapa unaweza ukanipata, lakini hii ndo home studio yangu. Kwa hiyo naweza nikaua huko studio sasa, maunyama nataka nipige nini na kupo nimetulia zangu hapa kigeto geto nini na kwa
Majirani wanasemaje hapo? Wewe huyu jamaa tupiga kelele, mbona hana hata sound proof? Anaweza katupiga kelele ujue huyu. Hivyo kwa sio kupata notice, unachukuliaje? Majirani hapa.
hamna hapo fresh tu. Kwa sababu mimi sipendagi fujo na kuwa nagusa tu sometimes. Kwa sababu ni kupiga, kwa sababu kupiga tu unaweza ukaweka hata sauti ndogo, ukavaa hata foni ukawa unaua ya.
Wanakupataje katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo?
Mimi bwana, Insta natumia Goodmaster 255, Facebook natumia Goodmaster, TikTok Goodmaster 255, YouTube pia hivyo hivyo Goodmaster 255. Yeah.
Bwana, huyo ndo alikuwa Good Master, au sio bwana eh? Ni producer ambaye amepiga ngoma nyingi sana, kapiga ngoma Gigymoney featuring, au sio bwana, Tamimu, kapiga ngoma ya Dullamakabila pita huko. Yaani mangoma mengi tukianza kuyazungumzia hapa tutakesha jamani. Lakini all in all nafikiri kuna baadhi ya vitu inawezekana ulikuwa uvijui, umevijua, au sio bwana eh? Kwa sababu wewe huwezi kumaliza vyote. Na ndio maana hata next time tukiona na jambo fulani tutamvuta ili muweze kupata more information kuhusiana na Good Master, au sio bwana eh? Na wenzako hapa alikuwa ni Mo Flava mwanzo hadi mwisho. Tukutane next time. Yeah baba.